Ujugu, jina lako limekuwa maarufu, tutuambia sasa pengine ni jina lako halisi ama pengine ni jina la ambalo la utani?
Hili jina la Ujugu ni jina langu la utani. Majina yangu kamili mimi naitwa Nasir Ramadhani. Hili jina la Ujugu bwana nimelipata darasa la tatu wakati nasoma shule ya msingi Mwembeni, Manyoni, Singida. Hili jina ndo lilikopatikania kule. Wale washikaji ambao nilikuwa nasoma nao kipindi kile wadogo wadogo darasa la tatu. Na hili jina limekuja baada ya kuwa mzee wangu alikuwa anafanya biashara ya karanga. Mimi nilikuwa napenda sana kula karanga. Kwa hiyo nilikuwa naenda nachokonoa kwenye yale magunia yanakuwa yamejazwa kwenye magunia. Na karanga zenyewe ni zile za maganda, zile za pa unatupia pa unatupia. Kwa hiyo mimi naingia mle ndani kwenye store nachokonoa najaza kwenye begi langu lile kubwa. Hata daftari siweki, nikiamua najaza karanga tupu, daftari siweki hata moja, naenda shule sina hata daftari, nimejaza karanga tupu. Kwa hiyo sasa kwa wakiniona tu nimetokeza shule, mzee wa karanga. Sasa kuna siku dogo mmoja akaja, wale wale washikaji zangu wakasema, afu bwana, unajua hivi jina la karanga lingine ni Ujugu. Kwa hiyo tulicheka sana. Sasa wakaanza kuniita Ujugu, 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 Ujugu. Kesho yake Ujugu, Ujugu. Sasa mimi jina lile nikalichukia. Bana, sitaki kuitwa Ujugu, sitaki kuitwa Ujugu. Ukiniita Ujugu naenda kushtaki kwa teacher. Nyumbani hivyo hivyo, mama Ujugu, Ujugu yupo, nataka tumpitie twende shule. Kwa hiyo jina likaanza kwenda. Mwisho wa siku imekuja kuwa mamangu anaitwa Mama Ujugu, babangu anaitwa Baba Ujugu, majina yangu ya asili majina yangu yale nilopewa na wazazi wangu yalisha kufa. Kwenye mitandao mimi nimeanza kujikita muda mrefu, na mimi huwa naandika vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinachekesha, vinaburudisha na mtu anapata elimu hapo hapo. Kwa hiyo nimeanza navyo muda mrefu sana. Kabla hata kuhamia kwenye upande wa Samatta nilikuwa navifanya hivyo vitu. Nilikuwa navifanya hivyo vitu, naandika hichi, naandika hichi, watu wanacheka. Kwa hiyo unakuta mi page yangu ilikuwa ina 20K kabla hata ya Samatta kuanza kudili na Samatta. Ilikuwa tayari ina 20K, kwa hiyo tayari ilikuwa ishaanza kuwa kubwa. Nilipokuja kuanza kudili na vitu vya Samatta ndo ikazidi kuwa juu zaidi. Kwa hiyo nilishaanza hivi vitu muda mrefu, muda mrefu, na nikiandika hichi kinaenda. Sema sasa kilikuwa kifike kwenye media yoyote, vilikuwa vinaishia tu chini. Watu wanaishia chini kwenye groups, kwenye nini.
Nakumbuka Septemba 21 ulienda kwenye official page kwa maana ya official account ya Aston Villa ukaandika, nyie Ujugu hapa, Watanzania tulikuwa nyuma yenu, sasa tunahamia mbele yenu, tuna unfollow bila kona. Show na leo mnafungwa. Ilikuwaje?
Hii niliandika baada ya ile taarifa tu kutoka kwamba Samatta anaondoka Aston Villa anakwenda Fenerbahce. Kwa hiyo ndo maana hata mwanzo nimesema kwamba Samatta hakupewa muda Aston Villa pale. Tulikuwa tunataka apate muda aonyeshe kile kitu alichonacho, kwa sababu huyu jamaa sisi tunamjua na uwezo. Samatta timu zote ambazo amepita ameonyesha uwezo kuanzia chini kabisa. Mbagala Market ameonyesha uwezo, Simba ameonyesha uwezo, TP Mazembe ameonyesha uwezo, Genk ameonyesha uwezo. Alishindwaje kwenda kuonyesha uwezo wa Aston Villa? Ina maana yule mtoto hajapewa muda. Yule mtu angepewa muda pale angeonyesha uwezo na angebaki timu yoyote kubwa ya pale Uingereza. Mimi naamini hicho kitu.
Kuna kipindi ulimshambulia Jack Grealish.
Ilibidi nimshambulie kwa sababu yule jamaa, unajua yule jamaa mpira hajui. Mimi napenda kumuita kabisa mpira hajui. Japokuwa kuna watu wanamtetea wanasema unaongea uongo, yule anajua mpira, yule mpira hajui. Na ukitaka kuamini kama yule jamaa mpira hajui, hiki kipindi cha usajili hapo ungeona ameenda timu kubwa.
Siku 5 zilizopita baada ya Samatta kujiunga na Fenerbahce, ukaenda kwenye ukurasa wao tena ukaandika asalamu alaikum, Ujugu hapa, tunashukuru kwa kumpokea imamu huyo, mkabizini msikiti chap, atupeleke pepo ya mpira. Unaamini ya kuwa Samatta huenda akafanya makubwa akiwa na Fenerbahce?
Na hichi mimi ndo ninachokiamini, na wale Aston Villa wataona aibu. Yaani wale Aston Villa wataona aibu wao wenyewe. Wao wenyewe wataona aibu, watajifunika vitambaa, wataona aibu, au watavaa miwani kabisa.
Kuelekea Oktoba 18, tupe tathmini sasa ya mchezo kati ya Simba na Yanga, tathmini yako ikoje?
Bana, ili swali gumu. Tathmini bwana ya Simba na Yanga tarehe 18. Game itakuwa nzuri sana. Game itakuwa nzuri kwa upande gani? Simba wana muunganiko wa kikosi cha muda mrefu. Alafu Yanga wamesajili watu ambao wana uwezo kidogo tofauti na kikosi kilichopita. Kwa hiyo ndio maana unaona Yanga wanacheza mechi nyingi za kirafiki kutafuta na wenyewe kuwa na kikosi chenye muunganyiko.
Simba tayari wana kikosi chenye muunganyiko. Kwa hiyo game itakuja kuwa nzuri sana. Yaani tutarajie mchezo utakuwa mzuri sana kupita hata msimu uliopita ule wa mwaka jana, na hata ile game ambayo Yanga alimfunga Simba goli moja, lile goli la Morrison. Tutapata mchezo mzuri zaidi ya ule tarehe 18. Yaani mchezo utakuwa mzuri zaidi ya ule tarehe 18 kwa sababu siku ile Yanga anapata matokeo lakini alizidiwa kimpira. Alipigishwa mpira kweli kweli. Tarehe 18 hii mimi mwenyewe nawaza hapa Ujugu Arena kiingilio kiwe shilingi ngapi? Yaani nawaza ili hiyo tikatika yake itakapo balaa. Yaani kama uko VIP Taifa watafanya 30,000, na mimi nawaza humu ndani nifanye sijui 30,000, maana Ujugu Arena ujue brand kubwa sana yani. Watu wanaweza wakaja hapa kwa 30,000 30,000 ujue. Ya, yule jamaa bwana mpira anajua. Yule Morrison, yule Morrison mpira anaujua. Na kiukweli ametukamata wabongo. Kakamata Yanga, kakamata Simba, hadi TFF kaikamata. Yaani katupanda vichwani. Kwa hiyo yule jamaa mpira anaujua. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. Na nyuma anavyosema kwamba hizi game za Simba na Yanga huwa zina pressure kubwa. Na hata yeye mwenyewe sasa hivi jinsi alivyo, akili yake jinsi ilivyo, ajiandae sana kisaikolojia kwa sababu hata yeye mwenyewe atakuwa na pressure. Anajua wale wapinzani wake watamzomea sana. Tofauti na siku ile walikopo wanamshangilia na hawa Simba walikopo hata hawajamsajili, walikuwa wanamchukulia mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo huu upande wa pili hii game watamzomea sana. Hata sasa hivi ukienda Taifa tu, Simba akiwa anacheza na game nyingine, acheze hata na Yanga, unaona Morrison anazomewa akigusa mpira na upande wa pili. Kwa hiyo hii game kwake itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo ajiandae kisaikolojia kwamba upande wa pili atakuwa kila anachokigusa, kila anachokifanya anazomewa. Ile mechi tu ya Samakiba alikuwa anazomewa. Sasa hiyo mechi ya Simba na Yanga itakuwaje? Sasa uwezi ukategemea kila siku kona, kila siku kona. Kwanza angalia Simba mabeki ilionao na hizo kona utakazopiga wewe zitafika wapi. Kwa hiyo usitegemee kwamba kila goli utafunga. Sawa, inaweza ikatokea. Mpira una maajabu yake bwana. Mpira ndio maana waga hautabiriki, una matokeo ya ajabu. Juzi tumeona Manchester City anafungwa na Leicester goli 5 nyumbani. Kwa hiyo mpira unakuwa na matokeo ya kushangaza sana. Anaweza akapiga hizo kona zake sawa, lakini tusitarajie kwamba kila goli Yanga atakuwa anafunga la kona, kila goli Yanga atakuwa anafunga la kona. Wao wamekuwa madereva kwamba kila wanapoona round about kona wafunge na magoli aina nyingine. Kitu cha kuambia washabiki wa mpira, mpira ndo umerudi jamani, corona ndo hiyo imepungua, imeondoka. Kwa hiyo tuanze kurudi kwenye mabanda ya mpira kuangalia mpira, twende uwanjani tukaangalia mpira. Mpira ndo burudani yetu.